Hey dears, it's again Malkia na karibu sana kwenye channel yangu ya Malkia Foods. Tunajifunza leo kupika half cake simple sana za kula nyumbani. So kama ni mara yako ya kwanza unakuja kwenye channel yangu, karibu sana, ninakupenda, usisahau kusubscribe. Okay. Kwenye bakuli letu tutaanza kwa kuweka vikombe vitatu vya unga wa ngano, tumia wote ulionayo, sukari robo kikombe, alafu tutaweka pia na chumvi nusu kijiko cha chai, tutaweka baking powder kijiko kimoja na nusu cha chai, yani kijiko kimoja afu nusu yake tena cha chai, pamoja na baking soda robo kijiko cha chai. Jamani, baking soda usiweke nyingi au la keki zako zitakuwa chungu. Ongeza kijiko kimoja cha vanilla flavor, alafu tutaweka butter ama Prestige kijiko kimoja pamoja na mafuta ya kupikia kijiko kimoja. Sasa mimi leo nitaweka na custard powder hii hapa utaiona, lakini sio lazima, unaweza ukaskip hiyo custard powder. Mimi napenda kuweka kwa sababu inafanya pia half cake zako kuwa more crunch. Baada hapo utachanganya vizuri ingredients zako kama hivyo mimi ninavyofanya, na baada ya kuchanganya vizuri sasa utachukua maji na kuanza kuweka kidogo kidogo. Half cake hatuziweki maji mengi na haziwi laini kama mandazi, kwa hiyo ni vizuri ukaweka maji kidogo kidogo sana, na maji yako yawe tu ya baridi, sio lazima yawe ya vuguvugu. Ukipenda pia vuguvugu pia ni sawa. Kisha baada ya hapo tutaanza sasa kukanda unga wetu. Tutakanda kanda kanda. Kumbuka half cake pia hatukandi sana. Tunakanda tu kidogo kidogo, ni kama kuchanganya, utaona mwishoni donge letu litakavyokuwa. Na kama nilivyosema tunaweka maji kidogo kidogo ili tusizidishe. Kwa kisha unakanda kwa maana ya kulishikana shikana kama hivi, mpaka hapa unaona lipo tayari, hatujalikanda sana bado unaona tu lina mabunyebunye kwa mbali. Tutafunika tuache dakika 10, na baada ya dakika 10 tutasambaza unga kwenye surface yetu ambayo tutasukumia donge letu, na kisha tutalisukuma donge letu vizuri kabisa. Ukishasukuma donge lako vizuri kama hivyo, utakata kwa shape ambazo utapenda. Mimi nitakata square, lakini unaweza ukakata shape ya diamond ama pembe tatu, ila square na diamond kwa half cake ndo zinakaa vizuri zaidi. So nitakata kwa style hii na nimetumia pizza cutter kukatia. Unaweza ukatumia tu kisu ama ukatumia pia scraper ya chuma ambayo inakata and anything, ili mradi ukate vizuri na ziwe na shape ya kueleweka na pia ziwe zimelingana. Kwa jitahidi kadri unavyoweza zilingane. Ukishakata weka mafuta yako jikoni na kisha hayapati moto kupitiliza. Iwe standard. Ukiweka half cake yako uone ina bubble kidogo tu kama hivi. Usiweke ikabubble sana au la half cake zako hazitapasuka, lakini pia hazitaiva vizuri. Kwa ukiona ina bubble kidogo kama hivyo ni sawa, itaenda ikiwa inaiva, mafuta yanaongezeka ukali na yenyewe inaenda ikiiva. Pia usijaze half cake nyingi sana, weka kwa kiasi ambacho unaona kinafaa na utaacha tu kwa sekunde kama 2 na utaanza sasa kuzigeuza, kwa sababu usipogeuza kwa haraka zitakuwa zinanyonyeana mafuta. Kwa hiyo utakuwa unafanya kama mimi ninavyofanya, nazigeuza, nazigeuza, naendelea hivyo hivyo, nageuza, naendelea, nageuza, naendelea mpaka uone zinaanza kupata rangi nzuri ya kahawia ama golden brown, lakini pia utaona zinaanza kupasuka kama unavyoziona zangu kwenye mafuta. So utapika mpaka upate ile rangi yako nzuri unayoitaka kama unavyoona hapo. Na keki zangu mimi zipo tayari, sikutaka ziwe too dark, lakini kama utapenda ziwe pia na brown iliyokolea it's okay. Utazitoa kwenye mafuta, weka kwenye chombo cha kutolea mafuta and half cake zako voila, ziko tayari. Zilikuwa tamu sana ukinywa zako na chai ya maziwa hivi au chai ya masala ya rangi, they're so yummy. Lakini kumbuka tumepika kwa muda mrefu, hata hazina kazi kama ilivyo maandazi. Kwa half cake inaweza ikawa ni snack ambao unaamka asubuhi hujui kitafunwa ni nini, unaingia jikoni in less than 20 to 30 minutes bites zako zinakuwa ziko tayari. Hope you love it guys, mnipe feedback na msahau kusubscribe. Bye.